Yes, karibu Darajani 1905. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2021. Tunakutana ndani ya Darajani 1905 na kuletea hapa taarifa, na kuletea hapa info, na kuletea hapa tetesi za usajili. Lakini leo na muda huu na kukuletea taarifa za usajili tetesi ambazo Chelsea inahusishwa nazo mpaka sasa kuweza kuuza au kutoa au kutolewa pia kwa mkopo kwa wachezaji kadhaa katika dunia ya soka. Naanza na Federico Chiesa. Federico Chiesa winga na nyota wa klabu ya Fiorentina ya nchini Italia, na ni winga pia ni wa timu ya taifa ya Italia. Amekuwa na msimu mzuri sana akicheza katika timu ya taifa ya Italia ambayo imekuwa mabingwa wa Euro 2020 na wamekuwa katika ubora mkubwa sana. Taarifa zilizopo mpaka sasa zinasema kwamba Chelsea imejitupa kuweza kuwania saini ya nyota huyo ambaye amejumuishwa pia katika kikosi bora cha michuano ya Euro 2020 na anahusishwa pia kutakiwa na Chelsea, nikiwa ni klabu mojawapo pia kati ya klabu kadhaa ambazo zinawania saini ya nyota huyo. Federico Chiesa anatajwa kutakiwa na Chelsea. Hiyo ndio habari ya kwanza kabisa ambayo nimependa kuanza nayo kwa siku ya leo. Lakini pia taarifa nyingine inamhusu nani? Taarifa nyingine inamhusu Jules Kounde. Jules Kounde ni beki anayekiputa ndani ya klabu ya Sevilla. Kounde amekuwa na wakati mzuri sana katika klabu yake ya Sevilla, lakini pia ni nyota raia wa Ufaransa. Anatajwa pia kutakiwa na Chelsea, na taarifa zinasema kwamba nyota huyo atakuwa tayari kujiunga na Chelsea endapo Chelsea ikionyesha nia ya kuhitaji saini ya nyota huyo. Mpaka sasa Chelsea pia kwamba inahusishwa kuweza kumtoa beki wake Kurt Zouma ambaye pia ni beki. Kwa hiyo labda Kurt Zouma kwamba atatoka na Jules Kounde akaingia katika viunga hivyo vya Darajani pale jijini London. Linaweza kwamba likatokea hilo kwamba wakabadilishana Wafaransa wawili, mmoja akatoka na mwingine akaingia. Jules Kounde anaweza kuingia ndani ya Chelsea wakati Kurt Zouma anaweza akatoka. Lakini taarifa nyingine inamhusu nani? Inamhusu Erling Haaland, nyota na mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund, raia wa Norway, anatakiwa na Chelsea, na kuna taarifa zinasema kwamba tajiri wa Chelsea, nikimaanisha pia mmiliki mwenyewe Roman Abramovich, atakuwa tayari kulipa kiasi cha pauni milioni 150 kuhakikisha nyota huyo anatoa katika viunga vya Chelsea, katika viunga vya Darajani 1905, lakini pia katika viunga vya mabingwa wa bara la Ulaya, Chelsea. Taarifa zinasema Chelsea kwamba nitakuwa tayari kulipa kiasi hicho cha pauni milioni 150, dau ambalo sio kama Borussia Dortmund wamelitaka kuweza kumwachia mchezaji huyo, lakini inatajwa kwamba litakuwa dau ambalo linaweza kuishawishi klabu hiyo ya Borussia Dortmund kuweza kumwachia, ingawa mpaka sasa wamekuwa ni wakisisitiza kwamba wanamhitaji mshambuliaji huyo na hawatakuwa tayari kuweza kumuuza kwa dau lolote, lakini inataarifiwa kwamba dau hilo linaweza kuwashawishi kumwachia nyota huyo ambaye amekuwa katika moto mkubwa sana na amekuwa akifunga magoli mengi sana. Na shida ni ya Chelsea msimu uliopita, haswa katika kipindi cha Thomas Tuchel, ni swala la umaliziaji nafasi katika mashambulizi, kufunga ilikuwa ni changamoto kubwa, na yeye Erling Haaland amekuwa katika ubora mkubwa sana katika misimu karibu mitatu mfululizo amekuwa katika ubora huu. Kwa hiyo taarifa zinasema Chelsea imezamiria kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumsajili nyota huyo raia wa Norway ambaye pia ni mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani. Hizo ndo taarifa ambazo nimekusogezea mahali hapa uweze kuzipata na kuona nini ni nini na kipi kinajiri huko barani Ulaya mpaka sasa, klabu ya Chelsea ikihusishwa na wachezaji hao mpaka sasa hivi. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika video hii, lakini pia usisahau ni kusubscribe katika channel ya Darajani 1905, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram Darajani 1905, Facebook pia Darajani 1905. Mr. Darajani nimekuwa hapa kukuletea info hizo. Asante sana na nikutakie wakati mwema sana.